Kwa wasionijua naitwa Minister Brian. Hapa CFK ni kama niko nyumbani. Hallelujah. I got born again 3 years ago. Who else? Who else 3 years ago? 2 years ago? 1 year ago? Less than a year? What is wrong with kwani nyinyi? Okay, 10 years ago? 20 years. Pigia baba makofi jamani. Yeye ni wa 10 years ago. Amen. It is another wonderful evening. Na unajua tuko hapa kwa climax. Huh? Kwa climax. Wale walikuwa Wednesday, they received their portion. Those who did not come on Wednesday and came on Thursday, they also received. Those who did not come on Thursday, wakakuja Friday, they received. Others came wakirukaruka, but they received. And it is not good unakuja ukirukaruka, my friend. Unajua ukianza kujenga nyumba unaanza na msingi unaweka ukiongeza, tunawekanga ukiweka ile kosi ya kwanza utaongeza ya pili, ukiendelea ukiendelea. There is no way utaweka moja alafu uweke space hapa katikati ukuje uweke ingine, itasimama wapi? Hallelujah. So this is the day that the Lord has made. It's not your mother, it's not me. Huh? It is the Lord, it is not even Satan.
Hallelujah.
Kwa wale ambao wakukuwa the first time niliminister, I think mtapata mahubiri kwa mtandao, na kama hamtapata shauri yenu, next time come. Hello, because I'm not going to go back. Mimi sirudingi nyuma. Si hata nyinyi mkiokoka mnasemanga I am decided.
To follow Jesus.
I am decided to follow Jesus. I am decided to follow Jesus. No turning back, no turning. Mr. Turn back kuanza kurudi. If you are not around, try so much kupata ile material ama kupata hiyo teaching, itakusaidia. I began by speaking on the theme, a rich young ruler. A rich young ruler. So you need to understand yourself. You are rich, you are young, but you are also a ruler. And mahali pa kwanza penye unafaa ku exercise your ruling ama your dominion ni ku rule over yourself. And then from there, you rule over the surrounding wazazi and like that, nations. But I'm not going to speak about it. I want to speak on something small. What seest thou? What do you see? What do you see? It is coming from the book of Jeremiah. Let's go quickly because of time. Today we want to pray more. We don't want to talk more because we've been talking. We want to pray more. We want to receive something from the spirit realm. You know the spirit realm is full. The spirit is so full. So this day, as we are making the climax, we are not going to talk more. We are going to receive more. We are going to listen. Oh, Jeremiah. This awesome man of God, Jeremiah. Jeremiah chapter 1 and verse number 11. I want to read it for us. I want to read it for us in KJV version. Moreover, the word of the Lord came unto me. This is not Jeremiah. Hello? This me, young, let me read it like this. Moreover, the word of the Lord came to Jeremiah, saying, What seest thou? What seest thou? We have come, we are walking always, tunatembea. What seest thou? What are you seeing? Ni nini unaona? Unajua some people, they cannot even see beyond their nose. They are like blind Bartimaeus before kutana na Jesus. Lakini thank God because umekuja kwenye Jesus yako, you are going to see far.
Hello? So na Jeremiah akamwambia, these are not God. Akamuuliza Jeremiah, Jeremiah, what do you see? Na Jeremiah akamwambia, I'm seeing a branch ama a rod of an almond tree. Na Mungu akamwambia, thou sees correctly. Kwa hivyo there is something I want us to know. God has called us to see. Mungu ametuita mimi na wewe to see. Unajua kwa nini? In this life, we don't live by today. We are supposed to see somewhere. We're supposed to see somewhere. We don't just have to see anything. Huh? We as Christians tunaambiwa while we look not on the things that are visible. We have come to change our sight today. Some of you have been looking on the mountains na mmekuwa mkitrample mkigo back. But today we are going to focus in the right direction. By the word of the living God, we are going to look on the other direction, on the side ambayo tunafaa kuangalia. Maana Biblia inatuambia in the book of Acts chapter number 2 and verse number 17 ya kwamba Mungu akasema, in these latter days I will pour my spirit upon all flesh. Na akasema ya kwamba aha, young men they will prophesy and they will see visions. Na akasema the old people they will dream dreams. Biblia inasema kwamba young men will see visions. Will see. Are you seeing? Have you ever seen one? Unajua tuko na mtu hapa hajawahi ona vision even one, and you got born again 20, 30 years ago. You need to rise up. Hello. Biblia inatuambia ya kwamba we have been given the Spirit of God ya kwamba akaweze kuturevealia the things to come. We were not just called to sit. We were called to see. And I have come to not just to see anything. Nimekuja ku direct our eyes to the right, our sight to the right direction. Because wengine we are looking but we are looking wrongly. Maana hata huyu Jeremiah kama angeangalia vibaya, Mungu angemwambia umeona vibaya. But because Jeremiah aliona right, we are supposed to look on the right direction. And I have come to tell us, ama nimekuja kuweza kuonyesha kwamba we as Christians, we are supposed to look in a certain direction. Na Paul akasema ya kwamba these troubles that I'm going through, it cannot be compared with the glory that is ahead of me. Kwa sababu he saw the glories ahead of him. Kuna watu hatuoni the glory ahead of us. We are focusing on the mountains that are here. Na hata kuna wakati ambapo Peter alikuwa akitembea juu ya maji kama Yesu Kristo, na alikuwa amefocus kwa Jesus, that was the right direction. Lakini wakati alipindua macho akaangalia the wrong direction, he began to see wind. Remember, the wind inakuanga tu every time. Hakuna wakati hakunanga wind. Hata saa hii tukiangalia pale nje, wind is moving. Unaweza kuweza kuiona, but there is wind. Wind is always around. Lakini ukifocus on the right direction, you will not see that wind. Hata kwa maisha yako, troubles are always around, but if you focus on the right direction,
Hallelujah.
we've been called to see rightly. Mungu akamwambia Jeremiah ya kwamba umeona vizuri. Wengine tunaona yes, but we are seeing wrongly. Others will have sight but we don't see. The kind of people wenye Yesu aliongelea akasema ya kwamba you will keep on seeing but you will never perceive. You will never understand. Wengine you will keep on hearing but hamtawahi understand. It is because you are seeing but you are seeing wrongly. I have come to direct our sight on the right direction. We are supposed to look unto him that was pierced on the cross.
Amen.
What have you been looking for that you stopped going to church? What have you been looking for that you stopped standing on the mountain? What have you been looking for that you stopped serving God? What have you been looking for that you got distressed and went down? I've come to tell you today, Mungu hajatuita mimi na wewe tuangalie on the wrong direction. In the book of Hebrews chapter number 12, ningependa tusome mahali pale kwa upesi. The book of Hebrews chapter number 12, tuone ni nini Mungu anatuambia, because wengine we have sight lakini tunaangalia vibaya. We are not focusing on the right direction. But today we have come to direct our sight unto Jesus, because if you continue looking on the wrong direction, wewe utazidi tu kuhangaika, wewe utazidi tu kuumia. I have come to tell you that the wind is always there and we are supposed to not to look at it. Biblia inatuambia looking unto Jesus, the author and the finisher of our faith. Whom are you looking at?
Tell you something. In the book of Matthew chapter number 6, if you read from the book from verse 26 kuendelea, Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake ya kwamba do not worry about what you shall eat or what you are going to put on, because if you worry, it will not assist you. Akawadirect akawaambia, you need to focus on the kingdom of God. Now I've come to let you know, we are supposed to focus on this kingdom. How do you know that you are focusing on this kingdom, my friends? Hello? Kuna wengine we think that we are focusing on this man, on this kingdom of God, but no. When you find yourself distressed and troubled by something, let me just go back a bit and try to explain something. As I was speaking the other time, nikaambia in the book of Galatians 5:17, Biblia inatuambia kwamba we have flesh and we also have the Spirit of God. Na Biblia inatuambia kwamba we live by the Spirit of God. Lakini wengine we think that we are living by the Spirit and na kumbe we are living in the body. How do you know? How do you know? Hello? Let me let you know now. Wakati umekosa kitu kama chakula, kitu kama mavazi, na unaanza kuworry ama inakudistress, my friend, check your salvation way, check your sight. There is something wrong. Kwa sababu if I get that cloth, hiyo nguo ni spirit yangu itavaa ama ni mwili?
Hey.
Hello? If I get that 6x6 bed ama hiyo mattress kubwa, ni spirit yangu italalia ama ni mwili?
Hey.
Ama kuna mtu ataenda na hii mwili yake mbinguni?
Hapana.
Why are you focusing on it too much? Why? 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 Why are you crying always? Ya kwamba sina hiyo rent, sina hiyo nguo kama ya nani, sina zile pesa. Why are you crying? Ukipata hizi pesa uanze kununua, uende kwa rent nyumba kubwa. Is it your body ndio itakuwa inaenjoy zile vitu ziko ndani ya spirit?
Hey.
Why? Will you carry this flesh, this body to heaven? Will you? You're going to go with your spirit. Focus on him.
Hey.
Focus on that man.
Hallelujah.
Because hiyo ndio unaenda na yeye. If you focus on this flesh, we will bury you. This man will rot. Hata Yesu akikuja tunaambiwa he will bring us another new bodies. This itabaki tu hapa.
Aha.
Hii nyingine tutakuwa raptured. Kwa rapture ni nini? Hii mwili yetu itawachwa hapa. We shall receive new bodies. Huh?
Hallelujah.
Why are you focusing too much on this flesh? Where will it take you? Uliza hii mwili wako itakupeleka wapi? Itakupeleka wapi? Hii mwili itakupeleka wapi? Focus on the spirit man. You are not reading the Bible. You are not praying. You are eating a lot. You are working in every party. You are going. Everything you are admiring ni vitu zinaonekana za dunia. Why? We look not on the things that are physical. Every time you want to focus tu kwa mpira. Man U, Manchester, itakupeleka mbinguni. Huh? Will it take you in heaven? Huh? Huh? Well, that is what you're focusing on too much. So it is going to take you to heaven. You're focusing too much on that boyfriend. Even you're not praying. Mungu anakuamsha saa 6 usiku, wewe unamtumia text hi.
Rudia hapo, rudia hapo.
Mungu alikupea timeline ya kuomba, akakwambia tutakutana na wewe kutokea saa 5 usiku. That boyfriend anacall you matime that girlfriend. Aha. You begin to talk. Lakini nilikuwa nimekumiss. Eh? Ukienda kupatikana ukifanya hizo vitu ni spirit ndio inafanya ama ni mwili unafurahishwa? Nani anakuwa satisfied? Ni spirit. Wakati unakutana na boyfriend yako na mnafanya vile mnafanyanga, ni spirit. Spirit ndio satisfy wa. Okay. Leo umenyamaza. Okay. Let me tell you, let us focus on this man. I have come to tell you, Christians have been called to focus on this man. He's called the Holy Ghost. He's in you. He's in you. You don't feed him. Eh? Alafu nataka ati ukuje usimame hapa uongee kitu happen. You don't feed him. Eh? Wewe ukiweka ati ulizaliwa, for example, kuanzia leo stop kukula. Kama watatangaza kama kwa Mackenzie, si mtakufa mzima. Eh? So wewe umefocus kwa mwili, unailisha kabisa, umenona. You are inner man. Tunaweza hesabu tu mifupa hivi kwa your inner man. Nje umejaa, umenona mzuri. Let us look on that inner man. How is he looking like? Huh? When you Na maubaya because sisi ndio generation ya kesho. Sisi ndio Mungu ana look forward unto. Huh? God is not looking for crowds, he's looking for a man. Huh? Why, kwa nini ulikuwa born again in that family? Why? Huh? You think that we are kama unbelievers? Wewe uko na Holy Spirit, uko na eternal life, uko na righteousness, lakini unafanana na ule jamaa. Nimekuja kuwaambia Christians, let us focus on the right direction. We have not been called. We are not born again to serve the flesh again. We were not born again to follow the flesh again. If you focus on the Holy Spirit, wacha nikwambie, kama Holy Spirit anataka kitu, hawezi kustress. No. No. For those of you wenye mmekuwa led na Holy Spirit, kama ako desperate anahitaji kitu, hata kustress, he will come and he will take your hand. He will pull you to the secret place. You will tarry there. You will come out of that place with full of peace and power. Lakini kama ni flesh anataka kitu, atakudistress, utachukua kamba, utaenda ujinyonge. Kama ni flesh anahitaji kitu, atakupatia stress. Ndio maana tuko na high blood pressures even in church. Inafanya nini? Inafanya nini? What is it doing? By his stripes we were healed. Lakini magonjwa zingine tunaendelea kujiletea. Ever focusing on your flesh. Hata wengine wanaendaga gym, they want to be. Wewe unapiga gym na usomi Biblia. Biblia unasomewanga tu Sunday.
Haya.
Focusing on the flesh.
Hallelujah.
Wewe unanunua nguo nzuri nzuri Sunday, unavaa, unang'ara, unasuka vizuri, unaweka lipstick na makeup, unang'ara nje, but the inner man, my friend. And we are going to pray so much, Mungu atufungue macho yetu so that tukuanze tunaona the inner man. Nikisimama hapa, just put your inner man bila nakaa. Nakwambia my friend. Biblia inatuambia kwamba if we live in flesh ama by flesh, we are going to die. We are going to die. We are going to die. Read your Bible very well in the book of Revelations. Yesu akatuambia ya kwamba be careful, guard kila ambacho kimebakia, or else I blot out your name from the book of life. Just because it is written in the book of life, it does not mean that the issue is settled permanently. My dear people, let me tell you the truth. That name can be blotted out again. Na ingine iwekwe hapo. Who told you? Who told you? And because your name is written there, now it's over. You are a candidate of heaven. Someone told me, and it is true, that wakati una accept Jesus Christ into your life, you declared warfare with the pit of hell, with the devils, with wicked spirits. Umedeclare warfare. An average Christian mwenye aliokoka hata 20 years ago hajawahi fast. Hajawahi fast. Yet we are waiting on Jesus. We are saying angoja Yesu twende heaven. Kuna heaven nyingine mahali umejitengenezea ama umejimekia. But hii heaven tunangojea, my friends, iko na also preparations. You need to prepare yourself. Otherwise you will be left out. I don't know. Because of time, I'm not going to read so much. I'm going to quote so much. Biblia inatuambia ya kwamba you are neither hot nor cold. That is the state of many. A Christian is not supposed to be katikati ya hot and cold. You are neither hot, you are neither cold. Wewe si moto na si baridi. All Christians are supposed to be hot, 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 me and you, hot in prayer. Kuna watu hapa hawajai fast na wako tu wanasmile. Hata ladies wengine, let me tell you the truth. Biblia inatuambia kwamba in the book of Luke, chapter number 2, verse 1, he told them a parable that men ought always to pray. Hello. Bwana anatuambia kwamba Kingdom hakuna ladies na gentlemen. Wasichana wengine wanakujaga, lakini wakati wanaanza kuomba they pray with maringo mingi na slay queen. My friend, kwa hii kingdom hakuna slay queen. Wewe kwa warfare ama kwa battlefield, alafu ona kama kuna maslay queen pale. Enda peleka slay queen kwa warfare, peleka katikati ya Israel, hiyo vita inaendelea Israel. Enda peleka slay queen hapa, anza kuringa hivi. Wakati wanatupa makombora. Peleka. I'm not going to go. I'm not going to read more much. Biblia inatuambia kwamba we are supposed to groan so much so that to receive. Kuna garments zingine tuna receive when we groan so much. Huh? Kuna garments we receive. Paul anatuambia kwamba we groan so much to receive garments, immortal garments. Wewe nguo uko nayo tu ni hizi hizi zenye tunatengenezea kwa fashion huko. Hakuna nguo uko nayo in the spirit. My friends, kuna manguo tumevaa wakati tunatembea hivi. Si hizi mnaona. Kuna manguo tumepatiwa kutoka heaven zimetuvika. Madevu wakikali wanaziona tu. Ukitupa makombora ni bulletproofs. Biblia inatuambia nini? Put on that bracelet of righteousness. Have you put it on? Ama unangoja kuletewa? Zingine hauletewi. You fight for it. Hautaletewa. Because I still have time to talk. But I want us so much leo ni kuomba. We cannot be coming here alafu tumekuwa hapa alafu tutoke hapa tuende tu vile tuko. No. There must be a difference between you who came and that person who never came. Hello? Ama sema nimewaonea sana niende huko. Oh, kuna wale sema nibaki huko. Praise Jesus. We. Uko na burden yote ya heaven? Do you have any burden of heaven? Hmm? Kuna watu hawana burdens. You're going to give them. You're going to release burdens. You're going to tell Jesus to give people burdens here. Watu wanaenjoy tu usiku. Wakati wengine wana labor. This kingdom is. Na sasa wewe saa hii una rest. Si ndio? Na ukikufa, Biblia ukikufanga mnaona ati hata ukikufanga tunaambianga rest. Eh? Na wewe sasa umeanza kurest. Ukikufa, even Jesus akamwambia, my Father is working until now and I'm also working. Jesus is working, your God is working. You are resting. You are the boss of your God. God, you work, I'm your boss. Nimekuja kuambia, we've been called into a battlefield of principalities, powers, according to the book of Ephesians 6:12. Kuna watu tunapigana na wao in the kingdom and the spiritual realm. Hawa watu ni principalities. Unajua principality tuliambiwa hiyo siku ni mtu mwenye ana rule over a certain city. Wewe unashangaa kwa nini familia yenu hakuna mtu anainukanga. Village mzima vijana wakifika age fulani basi wanaanza kusumbua. Wakupata mimba wanapokea. Wakulewa wanaingia huko kwa zile bench. Alafu you think it's just okay. Can I tell you, kuna thrones zimekuwa exalted in villages. Tuliambiwa, I'm not going to repeat that thing. Tuliambiwa kuna rulers wa kijiji. Pia in the kingdom of darkness tuko na rulers wa kijiji. Upatiwe kwa kijiji yenu. They are dominating in that village. Others will dominate kwa counties. Others will dominate kwa nations. You are sleeping. Hakuna asema nashangaza. Time wewe umekuja prayer, badala ya kujiachilia mbele ya Mungu, hata saa zingine your spirit man anataka anaanza kuleta machozi. Wewe unaanza kupangusa pangusa pole pole, you like pia uko na makeup, unasijui unafanyaga aje hivi. Groan. We are going to cry for nations. We are going to cry for nations. If we don't cry for nations, nations will die. And Jesus Christ cried on the cross. That is when we got, hapo tulizaliwa. When Christ cried, sisi tulizaliwa. We were born. You are not Not giving birth to anything. Only wind. Na tuliambiwa asubuhi, tulifundishwa vizuri sana tukaambiwa kuhusu afflictions. When afflictions come, youths, youths, hatutakangi mambo ngumu ngumu, tunataka soft. The way to the throne is the cross. You cannot sit on that throne unless you go through the cross. Sindio? You cannot become the prime minister like David unless you go in the prison. Wewe wakati Mungu anataka kuleta kwa cross, you run. You run away. Unataka kwenda kwa cross. Wewe unataka tukae kwa throne. Unakaa kwa throne gani? Labda hii ya darkness. We have to go through that affliction ndio tukae kwa thrones. We need to go through hiyo affliction. Si Mungu anatuambia kwamba I have tested you in the furnace of affliction. Hiyo ndio furnace ya God manze. Hakuna ingine. Ya God sio mama yako na babako. Nimekuja niwaambie, I'm not going to talk too much because we're going to labor more, we're going to labor more, we're going to labor more. Let me speak something here. You've been reading the Bible. My brother quoted something here. I'll quote something inatokana in the book of Psalms chapter 40 verse 7. Ya kwamba behold, I come in the volume of the book. Which volume, which book are you coming in? Unakuja kwa kitabu gani? Wewe unajua, wewe unakuja in which volume, in which book? Because kuna book fulani hii yenye unafaa kutembea, imeandikwa everything to do with you. Behold, I come in the volume of the book. It is written of me. There is a certain book in heaven. Hata Daudi akasema, even before one of my days came to be, you knew all of them. All of them are written in your book in heaven. So acha nikwambie ukweli leo, your days every day, hata siku ya leo, it is written in the book of God. Kuna kitabu Mungu ako nayo in heaven ambayo imeandikwa everything that you're supposed to do, and you're supposed to work according to everything that is written in that book which is in heaven. Are you working according to those things which are written in that book which is in heaven? Ama you are working according to this book of Satan which is here on earth? Ama you are working according to the book of your mother and your father? Even your mother and your father do not know you. Can I show you John 3? Let me read this one. Sitaki kusoma vitabu mingi leo because I want you to pray. You did not come here just to enjoy sitting on these seats. Hata wengine mmeziacha nyumbani. Others are supposed to be standing up, hata not sitting. You have left those seats at home. You come here, just want to sit. Hata wakati praise wamesimama, they are praising, they are just sitting. You just want to sit. Wakati naambia watu let's stand and pray, you sit. Kwani nani anapigananga vita kama amekaa na anawin? Wewe unasikia wapi? Wewe unasikia wapi? Huh? In the book of John 3, chapter 6, that which is born of flesh is flesh, and that which is born of spirit is spirit. Alafu anaendelea akituambia, marvel not that I say to thee, you must be born again. The wind blows where it lists, ama it wishes, and you hear its sounds, but you cannot tell where it's going, ama pale inatokea. So is everyone who is born of the Spirit. Hauwezi ukajua mahali anaenda, hauwezi ukajua mahali anatoka. That is a man who is born of the Spirit. That's why the Bible is telling us. And you, let me not go there so much. Kwa hivyo Biblia inatuambia kwamba Biblia inatuambia kwamba we are like wind. We do not know where it is going. Alafu hata mpaka majirani zako wanajua ni wapi unaenda. Hata boyfriend yako mwenye mjaoana anajua ni wapi unaenda. Alafu anasema uko kwa kingdom. Which kingdom? Check well. The kingdom, we are like wind. We are like wind. Even My mother does not know where I am going. My father does not know. We are the sons of the Most High God. According to Psalms 82 verse 6, we are gods. But even when I will perish and die, that the beast that is in honor and he does not know, that the man that is in honor does not know, is like a beast that perishes. Uko kwa honor na hujui. Behold, I come in the volume of the book, it is written of me. Unajua kuna wakati Yesu after alikuwa amefast for 40 days, si ndio? Akakuja kutoka kwa hiyo fasting, si ndio? Akaingia church kwa synagogue fulani. Then akapatiwa scroll ya Isaiah. Akaambiwa asome. Ni kama saa hiyo umetoka fasting alafu nakupatia Biblia usome. Then Jesus akafungua hiyo scroll ya Isaiah chapter 61 verse 1 and 2. Hapo ndio Yesu alifungua na akawasomea, akawaambia ya kwamba I have been anointed. So we read something yenye inaitwa nini? Yenye imekuwa written concerning him. Hello? He opened the Bible na akawasomea where it is written about him. Let me just read it as it is. That is Isaiah quickly 61. Yesu alifungua Biblia aliwasomea ile imeandikwa kumhusu, akasema, the Spirit of the Lord is upon me because he has anointed me to preach the good news to the meek and to persuade to the poor. He has sent me to bind up the brokenhearted, to proclaim liberty. This thing ambayo Yesu anawasomea, it is what is written about him. You have been reading the Bible, have you found out penye imeandikwa kukuhusu? In which volume of the book are you walking in? Is it of the government of Kenya? Ya William Ruto? Identify. Let me speak something here as I begin to decide that we, hey, how many of us came expectant? You came expectant to receive something in this climax day. Expectant. And tuweke chini mikono. And how many just came because waliona watu wanakuja? Just because uliona watu wanakuja. Just because uliambiwa iko ukakuja. Ulijipata tu hapo. So we came expectant. Kama mama mjamzito anakuanga expectant to kujifungua. Kuna mtu alinifunza mahali ni kujifungua ama kuzaa? Ladies, inakuwa kujifungua ama kuzaa? Mbona si kuzaa? Si niseme? Kuna tofauti? Kuna mtu aliniambia ati ng'ombe ndio zinazaanga, sisi tunajifungua. Sawa, nyinyi jifungua mengi tu, sijui mama unajifunga. Anyway, the Bible tells us when we come in the presence of God, we're supposed to come expectant to receive something. You don't just come, hauna expectation yoyote, you will not receive. Why we miss out as zingine is because we are not expecting. Expect that God akufanyie kitu. Na wengine sasa hiyo kitu ni mali tu ya dunia. Hiyo ndio mnakosea. In the beginning, God. In the beginning of your destiny, hata mwingine hata asemi sasa sijui ni maana ama ni. Okay. The Bible inatuambia in everything, kabla hiyo kazi yako, in the beginning God, in everything concerning your life, unafaa kuwa umeweka God mbele. Kwa hivyo we are going to pray. But before we pray, kuna watu wanakaa hapa na wanafikiria hao maisha yao tu like kuna watu wanajidharau hata wanajiona ni kama wana maana. Let me read something in the book of it is in the book of Second Corinthians chapter 6 verse 11. Second Corinthians chapter 6 verse 11 in Message version. In Message version. So kama huna Message version hata usijisumbue, kaa tu comfortable, mimi nikusomee. Ndio niko na soma Message version. Sawa? Inatuambia kwamba dear dear Corinthians, wacha nisome hivi. Dear dear CFK people, dear dear CFK friends, dear dear CFK Christians. Biblia inasema dear dear CFK Christians, I can't tell you how much I long for you to enter this wide, open, spacious life. Kuna hii wide, open, spacious life. Si maisha ya kujifinyilia, kujiona mnyonge, wewe ni weak. Hii ni wide. We are lions. In the jungle. Si ndio? We didn't, sikia hapa, Biblia inatuambia kwamba verse 12, we didn't, kuna watu wamesahau nimesema ni, dear, dear CFK, I can't tell you how much I long for you to enter this wide, open, spacious life. We didn't fence you in. The smallness you feel comes from within you. Hello? The smallness you feel comes from where? Within you. And that within you is your flesh. Wakati Jesus alikuja, he defeated the flesh. Unajua flesh ni hiyo mwili ulizaliwa nayo kabla u accept Christ. Na hiyo ndio wanga inakufight. Na wakati we pray, we are crucifying that flesh. Paulo anatuambia those Christians, ama Christians have crucified their flesh. Kuna mwingine bado. You need to crucify it here. Hello? So I'm not going to go deeper. I'm not going to go deeper. When we are going to stand up to pray. Hello? Ama hata tusimame nikiongea. Kuna wengine wanalala. Wanalala na usiku. Usiku? What are you going to do at night? Ama uko na kesha? Biblia inatuambia, I'm just going to read you Isaiah chapter 61, ama kama kuna mtu ako mahali pale atatusomea. Isaiah 61, because mimi nilikuwa nasoma 68. I'm going to read 68. I want someone to read for me Isaiah 61 kuanzia 1 asome mpaka verse 3 ama verse 3. So whoever is there, be free to begin. We are hearing you guys. Naogopa Biblia yenu. Nani amepata?
Isaiah 61 verse 1, the Bible says, "The Spirit of the Lord God is upon me, because the Lord has anointed me to preach good tidings to the poor. He has sent me to heal the brokenhearted, to proclaim liberty to the captives, and the opening of the prison to those who are bound." 61 verse 2, to proclaim the acceptable year of the Lord and the day of vengeance of our God, to comfort all who mourn. Verse 3, to console those who mourn in Zion, to give them beauty for ashes, the oil of joy for mourning, the garment of praise for the spirit of heaviness, that they may be called trees of righteousness, the planting of the Lord, that he may be glorified.
Biblia inatuambia kwamba Yesu alifufuka ama Yesu alikuja kutupatia beauty for ashes. So achana na ile beauty una focus nayo sana ile ingine, sitaki kuingia huko. Yesu ndiye anakupatia beauty. When you pray, you become beautiful. Even the ugly people, when they pray, they become. Wale wanajiona beautiful and they don't pray, they are not thinking that we don't know these things. Verse 66, chapter 66 verse 8 nimesema nasoma. Who has heard such a thing? Who has heard such a thing? Yaani, nani amesikia hii maneno? Huh? Who has heard such a thing? Who has seen such things? Shall the earth be made to bring forth in one day? Or shall a nation be born at once? But for as soon as Zion, for as soon as Zion, we are here. We are Zions. We are here. We are Zions. Biblia inatuambia, who has done such a thing? But as soon as Zion travails, he gives birth in one day. Huyo abebangi mimba miezi 8 9. Zion travails and gives birth in one day. We are travailing now, we are giving birth now. We are not travailing now to give birth tomorrow. If you are here and there is something you need to give birth to, begin to pray. Kuna kitu ulikuja unataka ku give birth to it, begin to pray for it. Si Biblia inatuambia ya kwamba Yesu wetu amekaa kule juu mbinguni na ako katika mkono wa kuume wa Baba na anatuombea.
Join your Jesus now. Join Jesus. Join Jesus. Join Jesus in prayer. Join Jesus. If you are not praying, then I know you don't have Jesus. If you are not praying, you don't have Jesus. Huh. Jesus is seated at the right hand side of the Father. He is praying for you and for me. Join him. Join him. Oh, when we pray, we travel in the Spirit. Enter that plane. Begin to travel now. Shakakakakakata. Rakatadabarakadababa. Close your eyes and pray. Don't focus on your neighbor. Yeye atakupeleka mahali. Kwani ako na mbingu? Shatakadadadadada. Shatakadabarakadabadabada. Hey, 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 hey. Sheketeketeketekededededede. Zakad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 a. The power of God is becoming stronger and stronger. It is becoming stronger and stronger. When Christians pray, the power of God becomes more strong. The atmosphere is changing as we are praying. The atmosphere is changing. Make a call to Heavenly Father. Make a call to your Father. You've been speaking to your neighbors. Umekuwa ukiambia mama yako akusaidia, amekuwa anakusaidia. Anasema, call unto me on the days of your troubles, and I will hear you, and I will deliver you. Shakadabadabadaba. Satakadabadabadaba. Rakatanabazatadabada. Sheketebeberebebebe. Uko na shida ya kuona unang'ang'ana. Skadabarakadabadabadaba. Setetetetetetetete. Skadabarakadabadabada. Pray like you will never pray again. Pray like your whole life depends on this prayer. Yenye uko naomba saa hizi. Shakabakanda. Skadabarakadabadabada. Satakadabadabadabada. Kwa nini ukutana na mwenzako kesho akwambia wakati tulitoka kwa prayer feast, wakati tulitoka kwa prayer week, mimi nilitoka kwa prayer week na nikaenda nikabarikiwa, nikafungua hii biashara. Wakati tulitoka kwa prayer week ndio mimi nilienda nikabarikiwa na nikapata mume. Wakati tulitoka kwa prayer week ndio mimi nilienda nikapata kazi. Kwa nini mwenzako akwambie ushuhuda kama hii na wewe huna ushuhuda? Kwa sababu alikuwa anaona na wewe ulikuwa umenyamaza. Shakabakabila I don't want to meet my friend tomorrow and he tells me when we were in the prayer week, as I prayed, when I left prayer week, I went and got blessed. I went and got a new job. I went and got a promotion. I was not able to pray for 1 hour, but when I left prayer week, God had given me power. Now I can fast. Now I can pray for hours. Let's charge up. Increase this fire. Increase the fire. Focus on Jesus. Focus on Jesus. Focus on the one who was pierced on the cross. The devil has been making mockery of you. Wewe sio mnyonge, wewe ni mwenye nguvu. Rakababazata, lakarabazata, lebarakababata, shakarabababa, zatakabababa, lekababazata, zetetetetete, shakarabababa, zatakabababa, rakabababa. Bwana tazama masomo yangu, zetetetete. Bwana tazama familia yetu, shakarabazata, shakarabazata, rakabababa, zetetetete, zadabababa, shakarabazata, shakarababa. Shakarabasata. Onesimus, he was useless, but when he got born again, he became useful. Shakabakana, Rakadabashira. Paul was useless, but when he met Jesus, he became useful. Shakabababa, Rakadabasata, Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper. Shakabababa, Bring something in this world. Bring something.
Prayer. Shila barila bila ba. Charge your spirit, charge your spirit, charge your spirit. Go deeper, go deeper, go deeper, go deeper, go deeper, go deeper. Do not wait tomorrow. It is now. There is no other time. It is now. Maisha yako ya kiroho iinuke, iinuke, ingia kiwango kipya, ingia kiwango kingine, ingia kiwango kingine, ingia kiwango kingine. You shall pray. You are a lion. You are strong. You are not weak. Tangaza hiyo shida yako inaishia hapa. Tangaza hiyo shida yako inaishia hapa. Hapa, hapa, hapa. Ile nini waoga? Hiyo woga yako inaishia hapa. You will pray more. Shetani amekuwa anakutesa. Maisha yako ni kung'ang'ana tu. Shakaba si ukatae leo, kataa leo, kataa leo. Alikuja kukupatia vitu. Pray, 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 pray. Just pray, Musa. Pray. But you will never pray again. Shabe, shabe, shabe. Mbona hatutakuwa hapa? Pray, pray, pray. Nani anakuambia utaomba kesho? Ni sasa. Receive the burden of God. Receive the burden of prayer. Receive the burden of God. Hizo addiction zinaisha saa hizi, haziishi kesho. Hautang'ang'ana na dhambi. Hiyo nguvu ya dhambi inakujilia hapa. You cannot come here with your addictions na uende nazo. You cannot come here na magonjwa yako na uende nazo. Hapana. Close your eyes, pray, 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 pray. Usiseme utaomba kesho. Mwambie Bwana akusaidie maisha yako ya kiroho. Mwambie Bwana akusaidie biashara yako. Mwambie Bwana akusaidie familia yenu ipangae.
I will pray more. I will pray more. I want to be set on fire. Hey, hey, hey. I will not die like a mere man. No, no, no. Not me, not me. I will not die like a mere man. No, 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 no. I know who I am. I am a son of the Most High God. I know who I am. I am a king. I am a priest. I take my authority. I take my authority. I take my power. I take authority. Over this kitanda. Pray, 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 pray. Just continue pressing. Rakasapata tabada. Ramamamando zikatada, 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 zikatada. Ah, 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 ah. Just enter, keep entering. Katuska telibra, peleta, peleta pakata, eprasakata pakata. Wacha ungwana, wacha ungwana. It is time to labor, it's time to labor, it's time to labor. Don't pray like a Catholic. I want you to pray like a dying man. Tatuza, telepekete, rapakatapa. Ongeza nguvu kidogo, ongeza nguvu kidogo. Rapataba, bosata, rapapapapa, repepepepepe, ripakatapakata, rakasuprahanda, ripakatosapa, lipaganda, labagando, zagada, yeda, bosata, ta, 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 repebebebebe, ripakara, sigada, rapababababa, masopahanda, rapagadaba. If you are out of mind, it is because of God. Tukionekana tukiwa wenda wazimu, ni kwa ajili ya Mungu. Oh, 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 oh. Oh, shadaba, rebebebebe, rabagadaba. Jiachilie, jiachilie kwa Roho wa Bwana. Jiachilie kwa Roho wa Bwana, wacha Bwana, jiachilie kwa Roho wa Bwana. Surrender, surrender, surrender. A strong man is a father that prays before the God, before God. Magata, lababa, reka, suprahanda, raka, sakata, tata, yaka, sakata, yeka, suprahanda, labaka, zagadaba, rababa, sebeke. Young man pray, young man pray, young man pray. We are laboring. Rakosata. Tunazalisha kitu, tunazalisha kitu, tunazalisha kitu. Wengine mnazalisha afya, wengine mnazalisha kibali, wengine mnazalisha mafanikio. Oh, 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 oh. Laana haiwezi survive katika anga kama hii. Laana haita survive. Pressure, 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 pressure. Roho ya mikosi, kufutwa kazi kila mara, kupoteza kazi. Ah, yakatatarada, repelegede, ripakata, kila pando Mungu hajapanda, tunang'oa, tunang'oa, tunang'oa. Ulcers, makasuprahanda, ulcers, hear me, hear me, go now, katoba, ragadagada, regedegedegede, ripa pa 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 pa, rapakasakata, bahati mbaya, go now, reperezo, peredebe, riba ba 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 ba, rapasata, yeparoje, radebagadapa, yasuprahanda, ele perekete, ibranoskata, ibranagadagada, ipalagadabagada. Dakika zingine mbili, press deeper, young man, press deeper, press deeper, press deeper, press deeper, press deeper. Mapepo inaondoka, mapepo inaondoka, mapepo inaondoka. We are changing the atmosphere within us. Kata, rapapa, rapapapa, rapapapa, rebebebebe, rapatakata, kapa super hata. Kama huwezi nena kwa lugha, nena kwa Kiswahili, nena kwa Kiingereza, makata, parada. You must be delivered. Even the lawful captive shall be set free. Hata shida kujitakia inakuacha. Ora seveneto, superika takapela, rapekele kote, labra. You have to pray until you feel light. You have to pray until you feel light. Masata, I disconnect you from that lineage of curses, from that lineage of hypertension, from that lineage of diabetes, from that lineage. Ah, ya tosate, lepra kata kata pa, magata kata. Heri sauti ipotee, lakini mapepo ikuache. Heri sauti ipotee, lakini upate Mungu. Heri sauti ipotee. Ah, ah. A closed mouth is a closed destiny. A closed mouth is a closed destiny. Katopa takato pakata. Repe pepe pepe. Rabababababa. Rapagadaba. Wacha mchezo, wacha mchezo. Press deeper, press deeper. Magata, padera, ragada Neema ya kuomba inashuka, neema ya kuomba inashuka. Masakalada marateketelebe, nitamwaga juu ya Israeli roho ya kuomba na neema, roho ya kuomba na neema, the spirit of grace and supplication. I will pray, I will pray. If I don't pray, Satan will make mess of me. La bragadaba, la bragadaba, rapalagada. Nitaomba mpaka mbingu iseme, nitaomba. Ah, kasobragada. Young man, pray again, pray again, pray again, pray again, pray again. Kazadadeda, radagadagada, ragadagadagada, ripakasuka, leprakatata, yasata, yasata, yasata. Kuna anga inafunguka. Kuna watu watakuwa na maono, maono itaanza kuja leo. Kuna watu Mungu hajamsikia sauti yenu, mtaanza kusikia leo. Pareda bado, rabababababa, rebebebebebe, rukapakababa, repelegede. Tulikuja prayer week, tulikuja kuomba masoka. Pray like a madman, pray like a madman. Omba kama mwenda wazimu, omba kama mwenda wazimu. Ikiwa utaonekana mwenda wazimu, ni kwa ajili ya Mungu. Katozuka. Pray until you are misunderstood. Badabagadaba, rabagadabagada, ripalada, zayada, zigada, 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 zababa, rakata, tata, repe, tete, rike, telele, telele, ragadagada, zagada, razagada, zagada, yangaza. We are not stopping, we are not stopping, we are not stopping. No, kata, zagada, rababagada. We are giving birth to new seasons. We are giving birth to new levels, new dimensions, channels of my spirit. Open up, open up, open up, open up, open up, open up. Oh, oh, oh. Ah, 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 ah. Sabalata. Keyboard is I want you to open your mouth and pray as you play the piano. Makateda, rabadeda, ragadagadaga, makasuka handa. Wale mmekaa chini, hakuna kukaa chini. Inuka sasa kwa miguu yako. It's time to contend. It's time to contend for your destiny. Maradadadadada. Tangu nyakati za Yohana Mbatizaji mpaka sasa ufalme wa Mungu unachukuliwa kwa nguvu.
Sifu, fanya mapenzi ya Bwana. Karibu Mtakatifu, fanya mapenzi ya Bwana. Unijaze Roho, unijaze kabose bana la Roho, karibu Roho, fanya mapenzi ya Bwana. Oh, Baba wa Bwana, karibu tena kwa maisha yangu. Bible says and the disciples were filled with the Holy Ghost again, and the ground shook. Baba wa Bwana, najisalimisha kwako. Oh, you are useless without the Holy Ghost. You are incapacitated without the Holy Ghost. What is that ministry without the Holy Ghost? Surrender to Him, surrender to Him. Nakuhitaji Roho wa Bwana, nakuhitaji Roho wa Bwana, nakuhitaji Roho wa Bwana. Katela basole barahata impenata kadebina marahato kotobela rubele perenido sobelelia parahasi. Ona nakutazamia we, ona nakutazamia we, maisha yangu niongoze, nakutazamia we, hatua zangu ziongoze, nakutazamia we. Hivi nauliza nikuite kwa namna gani unijibu? Hivi nauliza nikuite kwa jinsi gani unisikie? Maisha yangu niongoze. Oh, Shalabahana. Thank you, Jesus. We are finishing. We are finishing. These are the last days of the Holy Ghost. Hakuna kuombewa leo, ni wewe mwenyewe ujiombee. Yes, keep playing that thing. Thank you, Holy Spirit. Shalupe renato komenase pelea kapasa paladaba. Zakaya babadada. Yela mana mana na na na. Thank you, Simon. Thank you, thank you. Naanza kwako Bwana, jinsi nilivyo mimi. Oh, naleta kwako, naanza kwako Bwana. Kuna kitu imekuwa activated ndani mwako, hauendi kuishi kama kawaida. Aha. Kutakuwa na burden ya maombi si ya kawaida, burden ya fasting, burden ya kusoma tu neno imeachiliwa. Oh, we came to transact. We came to transact. Shararararara. Sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Nakata maisha ya chini, sitarudi kuwa vile. Nahisi moyoni mwangu Bwana amenikumbuka. Mwaka jana niliteseka, sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa Ministers to come here, we pray for them as we close. Yeah, wale wote ambao wamehudumu katika madhabahu haya, just come. Yes, our guests, thank you. Just join them. Just kneel down. Church, we stretch out our hands towards them. Nothing shall corrupt their destinies. Nothing shall deceive them to be lost. These are investments of God. Can you pray for them? Pray like you're praying for yourself. Thank you, God. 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 Pray for them. Pray for them. Just pray for them. Just pray for them. And I speak grace upon them. Let grace be multiplied. Utterances be given to them. The dedication to the Holy Ghost. Thank you, Lord. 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 That God, you are going to entrust them with more. You're going to entrust them with more. I hear the Holy Spirit whispering to me, kuna mtu kati yetu anatamani kuhudumu kama hawa. Kneel wherever you are. Kama unatamani siku moja ufanye huduma kama wao. Kneel wherever you are. There is someone. That's what the Holy Spirit is telling me. Thank you. It is not late. It's not late. My Father, the grace they carry, it shall flow to the people who are kneeling down wherever they are. The grace to minister the Spirit, to minister life, to minister, to see impact and change. That grace shall be multiplied. In Jesus' name we pray. Amen. Amen. Let's take our seat, celebrate Jesus.